Kwa kweli kimsingi tunamshukuru Mungu kwa kazi ya leo. Ibada ya leo ilikuwa kazi kubwa sana, na ibada hii ilikuwa ni uwekaji wa jiwe la msingi katika nyumba ya watumishi. Kiujumla ibada ilikuwa njema sana. Tumeona moyo wa Kristo wakijitoa kwa moyo wa kupenda, na katika makisio yetu mpaka sasa malengo yetu tumesogea vizuri sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa moyo wa watu wa kujitoa uliokuwa ndani ya mioyo yao, na tumeona ile hali ya kupenda na kutamani nyumba ya mchungaji au ya watumishi iishe haraka. Kwa michango ya leo tunaamini kwamba ujenzi utakwenda kwa kasi sana, na tunatamani kufika mwezi wa 8 tufike pazuri. Mwezi wa 11 tunatamani mchungaji ahamie, maana mchungaji anatoka sehemu maeneo mbali sana, lakini kwa hali ilivyo tunaona Mungu atatuwezesha. Lakini tumshukuru pia Baba Askofu, amefanya kazi kubwa sana. Alikuwa mgeni rasmi yeye, kwa kweli amefanya kazi kubwa na hatukutegemea. Sisi tulialika cheo, lakini amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la kifedha, amechangisha, na pamoja na uchanga wake ndio anaanza kazi. Tunaona nyota njema inaonekana.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ambayo tulikuwa nayo hapa Kanisa Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki, katika ushirika wetu wa Segerea, ibada ambayo ilikuwa ni ibada ya kuweka jiwe la msingi nyumba ya kuishi watumishi wa Mungu, wachungaji katika ushirika huu. Ni jambo la kumshukuru Mungu, maana tukizungumza kuweka jiwe la msingi ni jengo linalohitaji fedha, linahitaji utulivu, akili, muda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa Moravian hapa Segerea na maendeleo mbalimbali ambayo wana Segerea hapa kanisani wameweza kufanya mambo mazuri. Na tunamuomba Mungu kwamba Mungu aliyeanzisha kazi hii njema inayoonekana imeanzishwa, na katika taarifa ya awali ambayo imeelezwa kwamba karibu itagharimu milioni 120, na kuzitamka ni fedha nyingi, lakini tunamwamini Mungu, maana haya mambo mengine ambayo yanaonekana hapa Segerea ni zaidi ya thamani ya milioni 120. Kwa naamini na hii thamani tutaifikia katika hali ya moyo wa umoja na mshikamano. Kwa niwaombe wana mashariki na wale wenye mapenzi mema popote ambapo tupo, ambapo ujumbe huu unatufikia, na mwana mashariki akimshirikisha mpendwa popote itufikie malengo. Niombe moyo wa ushirikiano ili tuweze kutimiza zile ndoto kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Lakini Mungu pia abariki kazi za mikono yetu na atuokoe na magonjwa na misiba, maana mtu anaweza kawa na dhamira njema kuweza kuchangia ujenzi, lakini mara magonjwa, mara misiba, ataonekana asitimize sadaka ama mchango wa ujenzi. Kwa Mungu atuokoe na haya yote ili tuwe na ustawi ulio mwema.